Kibinafsi yameungana na jamii kusaidia kufikia malengo ya serikali ya kuwezesha kila mmoja kupata maji safi kufikia mwaka wa 2030. Ni katika juhudi hizo ambapo kampuni ya Colgate-Palmolive inaendesha shughuli ya kuchimba maji katika shule mbalimbali humu nchini. Emily Chebet anaarifu.
Maji ni uhai. Uhai ambao wanafunzi hawa kutoka shule ya msingi ya Nyau katika eneo bunge la Rangwe, kaunti ya Homa Bay, wamekuwa wakiitafuta. Na sasa wana sababu ya kutabasamu. Hii leo wanapata matumaini ya kupata bidhaa hiyo muhimu shuleni katika siku chache zijazo. Shule hii haijawahi kuwa na maji tangu ianzishwe, na wanafunzi hulazimika kutembea zaidi ya kilomita 6 kupata angalau tone la maji. Jambo hili, kulingana na mwalimu mkuu wa shule hii, limeathiri masomo ya watoto hao. Uchimbaji wa maji unaoendelea sasa kwa ufadhili wa kampuni ya Colgate umeshabikia wanafunzi hawa pamoja na jamii inayoishi karibu na shule.
The water will give us easy time for cleaning. For example, washing our hands, washing our classes, make the school compound clean, the toilets.
It will help us very much, and it will also help the community, because at home we were going to fetch water from far places, and now we will just come and fetch water here.
The performance has not been so good in terms of much time that is wasted in bringing the pupils bringing water from home, and also some fetching it from a distance of even 7 kilometers to ensure that our compound is clean.
Kampuni ya Colgate inasema hatua hii kufanikisha malengo ya serikali ya kuhakikisha kila mmoja anaweza kupata maji safi kufikia mwaka wa 2030. Maeneo mengine ambao wamesaidika na mradi huu wa maji ni Kisumu, Siaya, Kakamega, Migori na Kwale.
The program started in 2019. That's when we started partnership with the Colgate-Palmolive. And over the last past 2 years, we have so far delivered 60 boreholes, which impacts the lives of over 6,000 school children live along the community.
Ukosefu wa maji shuleni na hata vijiji umesababisha magonjwa mengi na kwa wakati mwingine hata maafa.
Naamuka saa 10 ya usiku kutafuta maji, watoto vile waende shule inakosa kwa maana ya maji. Wakikunywa maji zile mbaya wanatabika, wanahara.
Sasa dhiki ya wanafunzi wa shule hii na jamii kwa jumla inakaribia kwisha kutokana na mradi huu. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.